Tuoni kazi ya viongozi ambao tuliwatuma waende watuwakilishe. Ukiangalia haswa katika afya, ukilinganisha SHA na haya mambo ambayo yamekuja, yameweza kudhoofisha sana na kuleta hasara kubwa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tunauliza viongozi ambao tuliwachagua, we are very tired of their shenanigans and we are saying that in the near future we need them to pull up their socks because mwananchi sasa ambaye ako chini amedhoofika sana kimaisha, na baada ya miaka 5 watarudi hapa kutuuliza ama kutuuliza tuwapigie kura. Kamwe tunakataa na tunasema hiyo maneno yao ishindwe kabisa, wasiende pale Nairobi waketi chini na hawashughulikii mwananchi aliye chini.
Tunakataa kabisa. Anaenda kushughulikia mwingine.
So we are very tired na tumechoka na punda amechoka.
Kuna hakuna.
Kwa majina naitwa Godwill Kipchumba, ni mkaaji wa Litein, Bureti Sub County, Kericho County. Nashukuru sana kwa hii nafasi ambayo nimepewa ili niweze kutoa maoni yangu kulingana na gharama ya maisha nchini Kenya. Gharama ya maisha kusema kweli imepanda sana na imetulemea sana. Sasa hivi kupata pesa imekuwa ngumu sana, imekuwa ngumu sana.
Gumu kabisa.
Imekuwa ngumu sana. Lakini tunaomba serikali tu waweze kutusaidia, waweze zile mambo ambazo zinahusikana na wananchi. Kwa mfano mambo ya SHA. Tunaomba serikali kabisa you streamline mambo ya SHA iweze kuenda laini ili tuweze kusaidika kama wananchi wadogo.
Kabisa.
Tunamwambia rais wetu ya kwamba sisi kama wananchi wadogo wadogo hatuna haja na mambo ya sijui JKIA inauzwa kwa Adani, sijui nini. Hiyo ni mambo yao. Hata wakiuza KICC, hata wakiuza State House wause, lakini tu watuwekee mambo ya mafuta chini, watuwekee mambo ya chakula chini, watuwekee mambo ya mbolea chini, lakini hizo mambo zingine hizo hatutaki kujua.
Sisi broka. Chini. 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 Hatuhusu.
Yes. So tunashukuru sana kwa sababu ya rais wetu ambaye anasikia. Tunataka kumwambia rais anasikia.
Anasikia kweli?
Tunataka kumwambia rais wetu ya kwamba tafadhali pangia sisi mambo ya health, pangia sisi mambo ya chakula. Hiyo peke yake ukishapangia sisi tunashukuru na hapo. Lakini hii mambo mengine madogo madogo hatuna haja nayo. Number 2,
Yes.
mambo ya gharama ya maisha imepanda na hapa Kericho County imekuwa worst. Kericho County is worst. Sisi kama wanabiashara hapa Litein Town tumekuja tukaongezewa ada ya kufanya biashara hiyo ambayo inaitwa permit. Walikuja wakaiweka Litein ikuwe zone A. Zone A ikafananishwa na Kericho Town. Na walipoweka ikuwe zone A hawakutengeneza miundo misingi ama infrastructure hapa Litein, ndio ikapandishwa kuwa zone A. Hawakutupatia kitu inaitwa public participation. Public participation haikufanywa, ndio tuambiwe Litein imewekwa kuwa zone A kwa sababu gani? Iliwekwa tu ikawa zone A bila public participation. Mtu ambaye alikuwa analipa shilingi 4,000 permit, sasa hivi analipa 12,000. Sasa tunauliza our governor, gharama ya maisha inapotufinya, na hata wewe umekuwa mmoja wa wenye wanatufinya, tutaponea wapi? Dr. Mutai, tutaponea wapi? Kericho County imefail and it has failed terribly. So tunaomba governor, tafadhali angalia hii maneno ya permit hapa Litein ili tuweze kusaidika kama wanabiashara.
Licha Korir. Mi naongea kutoka Litein, Bureti County. Sasa tuko na shida mingi kwa wanabiashara wa Litein. Hakuna pesa, hakuna chochote, na gavana yetu ilikuwa imesukumwa tena. Na gavana, wewe kutana na watu wako bwana, na ufanyie sisi haki vile tulikupigia kura. Ungana na president, president naye lete pesa kwa Makinua hapa Litein na Kapkatet. Letia sisi pesa. Hapana, chukua pesa ukienda Kisumu unapeleka milioni ya pesa.
Una
Ukienda Mombasa unapeleka pesa. Sisi tunabaki hapa na sisi tulifinywa kupiga kura.
Nasema ngoja yenu.
Tulikupigia.
Sasa kitu tunaomba wewe president, wewe utarudi tena, hata kama nini wewe utarudi, lakini letea sisi pesa hapa Litein na Kapkatet. Sisi wanabiashara tunaumia. Mimi naitwa Kobore, mimi nakaa Kapkatet na mimi ni mkaaji wa biashara, na hata stadium imeanguka na wewe hujakuja kusema tufanye nini. Utusaidie hospitali hapo, ungeleta referral ya Londiani tuweke Kapkatet. Watu nakuja kusukuma huko, nani nitaenda huko? Na referral ingine iko Kisumu karibu, iko ingine hapo Molo iko karibu. Utusaidie.
Mr. President, ulikuwa umesema mambo ni kalakala. Lakini maisha hapa chini, nakwambia maisha ni ngumu sana. Tafadhali Mr. President, ona hii maisha yetu hapa chini. Msikue huko mkikula pesa pale, na msitafute pesa sana mpaka mkasahau raia wenye waliwapigia kura. Tafadhali muone gharama ya maisha iko juu sana.
Hii ni maisha mbaya. Sijui hii simu inaenda kweli mpaka William, president wetu. Halo, William. Tafadhali utusaidie na hii gharama ya maisha. Hata mimi naitwa Pilato wa Litein. Inaonekana hii maisha ukiona mtu ambaye ana tatizo la macho amefinywa, amesikia uchungu, kwa nini yule itakuwaje kwa mtu ambaye naona? Hii gharama ya maisha tumefinyika sana. Halo William. Halo, sijui ni William, wakati mwingine hata afadhali serikali ya Mwai Kibaki tulikuwa na pesa, hata mwingine anaweza kununulia chai, shika hii chai Pilato, we mlemavu wewe shika hii. Lakini siku hizi pesa imeenda, na ile pesa imebadilishwa kuweka sijui alama ya mnyama ama nini badala ya picha ile. Hebu nini, sijui nini hii serikali hii, tumefinyika sana. Walemavu wote, watu wafanya biashara wote wamefinyika. Ukiona maseneta huko juu wanakaa tu na mambo ya wametengeneza makamba, kamba mkononi, anataka kumnyonga gavana na pesa asishuki hapa mahali hapa. Sijui tutafanyaje kwa hii serikali. Tumefinyika kila mahali. Kila mahali watoto wanalia, hospitali wanalia. Na tunangoja William anasema mtangoja yenu nitawaletea. Kumbe tumengoja mpaka tumechoka kabisa. Hii serikali sijui tuombe ama nini ama tuseme shindwe. Hii serikali iko hii umaskini shindwe. Hii ulemavu shindwe.